Kwamba uhitaji wa katiba mpya haupasi kuwa utashi binafsi wa rais au chama chake. Hapapaswi kuwepo mjadala kama tunahitaji katiba mpya ama hapana. Huo mjadala ulishafungwa, tukaanza mchakato. Kwa hiyo hatutasubiri eti tunangoja siku rais itakapomfurahisha aseme sasa naruhusu katiba mpya. Mama, nakusihi chonde chonde. Tumeshasema never and never again. Usifanye makosa hayo ukalirejesha taifa kufikiri eti tunakusubiri mama yetu Samia uruhusu tuingie mchakato wa katiba. This is our demand. Primary demand, sio ya Chadema, ya Watanzania wote. Kwa hiyo uhitaji wa katiba mpya haupasi kuwa utashi binafsi wa rais na chama chake. Hapapaswi kuwepo mjadala kama tunahitaji ama la, ama hapana. Mjadala unapaswa kuwa hivi: tunajiwekea utaratibu gani na ratiba gani ya kuipata katiba iliyo bora na yenye maridhiano. Hebu jaribu kufikiria lile bunge ambalo leo halina uhalali. Nusu ya wabunge pale hawakuchaguliwa. Tukawatwike jukumu la kuiandika kuwa sehemu ya bunge la katiba. Wale unategemea utapata nini? Kwa hiyo unaposema hitaji la katiba lipo, lazima tuwe na katiba itakayoweza kujenga taasisi imara zinazoweza kudhibiti viongozi wetu au yeyote mwenye dhamana anapojaribu dhambi ya kuivunja katiba. Taasisi imara, lazima tuwe na katiba yenye uwezo. Kwa haya yote tunayapitia leo kwa sababu katiba yetu ya leo inaruhusu imperial presidency.